Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa, nawapenda. Kwa majina naitwa Halima Rafaeli, natokea Kijitonyama. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea na kuitetea familia yangu. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuiinua familia yangu na kuiongoza familia yangu kiuchumi, yani kuendelea kuitetea kuanzia 2015. Kwanza maisha yetu ya huko nyuma kabla mimi sijaja hapa yalikuwa ni maisha ya shida, familia haieleweki, lakini namshukuru Mungu. Familia yangu tulikuwa tukilima mazao, tunapata mazao mengi sana mpaka gunia 60 tunapata ya chakula, ya biashara, lakini tukisharudisha tu nyumbani, kakaangu akavunjika mguu. Alipovunjika mguu akapelekwa Iringa. Kwa hiyo yale mazao yote yakauzwa. Yaani baba anarudi nyumbani kwamba anakuja kuchukua hela nyingine tuendelee kumuuguza. Na akasema kwamba fanyeni haraka, mkichelewa tu mguu unakatwa kwa sababu hii amevunjika mfupa kabisa. Kwa hiyo tuliuza mahindi yote na baba akaendaga huko, yani anaenda analia. Analia kwamba naweza nikaua familia yangu kwa njaa. Mimi nilikuwa sijaja hapa, lakini leo ilikuwa inaniuma sana. Nilikuwa natamani kuisaidia familia yangu. Nilikuwa natamani kuwa msaada katikati yao. Yaani maisha yalikuwa hayaeleweki, lakini nilipofika mahali hapa kuanzia 2020 nikafanikiwa kutuma hizi brochure, na kipindi ambacho nilirudi nyumbani nikarudi nazo pamoja na maji. Mwaka huu kuanzia mwaka jana tukalima. Yaani njaa haipo tena. Yaani familia inaendelea vizuri sana.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Sante Yesu Kristo aliye hai. Sante Yesu. Ndiyo mama.
Yaani tukimaliza chakula wanaenda sehemu, wazazi wangu wanaenda sehemu, wanaenda kufanya kibarua huko ili kusaidia watoto. Lakini kuanzia mwaka jana wanaulizana wale ambao tulikuwa tumezoea kwenda kulima kwa, wanasema wanajifanya saizi wana kabinti kao kapo huko mjini, alafu wanasaidia kwa saizi haji tena, hawaji tena eti kulima. Sasa kwenye shambani, yani ikifika masika wazazi wangu huwa wanahamia huko shambani, wamejenga na kibanda, wanaishi huko, yani masika yote wanakuwa wanalima. Nilipeleka brochure inaitwa Jehovah Word is Mighty to Save. Ile pale brochure ilikuwa kwenye mbegu kuanzia mwezi wa kwanza, tukaweka pembeni ya mbegu kwenye chombo cha mbegu. Tukawa tunachota, wanaiona pembeni. Anasema sasa hiki kitabu ni cha nini? Nikasema nyie kiwekeni hapo, kina maana yake. Sasa wamelima, nikamwambia mama kitunze, kitunze usichane wala nini. Wamelima nacho. Yaani wamemaliza kuvuna. Sasa ile mazao ndo wananiambia kwamba yani tunaona mashamba ya wenzetu yote, yani mtu anapata sijui gunia ngapi, yani mahindi yamedhoofika, lakini kwetu mahindi ni mengi hatujawahi kuona.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu. Kama hauna wivu mpigie Yesu makofi. Haleluya. Hey! Haleluya. Jehovah word is mighty to save.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Mpaka saizi wanahangaika kwamba tutafute usafiri gani ili tuweze kurudisha mahindi, kwa sababu hatukutegemea yatatoka kiasi hiki. Ni makubwa ambayo yameshiba, yani ni mahindi mazuri sana, lakini wenzao wanalalamika sana. Mashamba yote wanalalamika. Na hapa ninavyosema, mwaka jana tulinunua bati, ndo kakaangu akapata hiyo ajali, tukauza yote, lakini tukauza pamoja na mabati ambayo tulikuwa tumeandaa kwa ajili ya nyumba. Lakini namshukuru Mungu, wameanza saizi, wanaanza ujenzi wa kujenga nyumba. Namtukuza Mungu kwa haya, kwa sababu mimi sikupajua hapa kwamba pale kwa Nabii Sanga, kwa mtumishi wa Mungu sikupajua, ila Mungu mwenyewe aliangalia kwamba katika hiyo familia nimchague nani na nimpeleke wapi. Namshukuru Mungu kwa hiki kibali kwa kweli. Hata wazazi wangu wananishangaa kwamba hivi huyu ni Halima au ni nani? Yaani kamebadilika eti, yani watu wanaulizana, yani yule Wenzake wote wote saizi wana watoto wote lika lake, lakini kenyewe kameng'ang'ania huko na familia yake inapanda, yani kiajabu.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu. Pigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Binti, umefanyika kwa ushuhuda kwa mabinti waliopo mahali hapa.
Amen.
Haleluya kanisa. Anasema mabinti wenzake wana watoto, lakini Jehova wetu amemhifadhi ubinti, yuko salama. Hebu mpigie Yesu makofi, glory. Thank you Jesus. Haleluya kanisa. Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Nataka nimalizie hivi hizi brochure hizi. Mimi hiki nilisoma kinasema huwezi kufika katika hatima yako kwa nguvu zako mwenyewe. Hiki nilijifunza sana. Kwa hiyo hata mama ukimuuliza, mama saizi unaamini? Ananiambia yani nimemwona Mungu wa Nabii Sanga. Huyo yani kupitia hivi vitabu nimemuona. Na kupitia maji niliyatuma kwao, wakawa wanatumia, mtoto akawa na kifadulo kikatoka koi mpaka sasa hivi yupo mzima kabisa. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa hii.
Huyu mama amewahi kuja kwa Dar es Salaam?
Hapana, yupo Dodoma.
Lakini anasema kwamba anamwamini Mungu wa Nabii Sanga.
Ndio.
Kanisa, pigia Yesu makofi, glory. Haleluya kanisa. Ndio mama.
Hivi vitabu vilivyofika kwenye familia yangu, mambo yakabadilika. Yaani wakatoka katika giza wakaja katika nuru kupitia hivi hivi vitabu. Kwa hiyo namtukuza Mungu, namtukuza Mungu kwa hii neema, kwa hiki kibali. Namtukuza sana Mungu.
Mungu akubariki sana binti. Umesema mambo ya makubwa mno ambayo Mungu neno kupitia mtumishi wake amefanya kwenye maisha yako, na tumebarikiwa na ushuhuda wako. Naomba tunza ushuhuda, kwa sababu unapotangaza kwenye ulimwengu wa roho wana wivu, wana hasira. So tunza ushuhuda ili shetani asikose nafasi kwenye maisha yako.
Amen.
Mungu akubariki sana. Kanisa, tumpigie Bwana Yesu makofi mengi. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.